Kwa majina mimi naitwa Baraka Mponda, ni daktari bingwa wa magonjwa ya upasuaji wa mifupa pamoja na majeruhi, na pia kwa sasa hivi nina kaimu ofisi ya mganga mfawidhi wa hospitali. Kama ambavyo mmekwisha kuuliza mwanzo, ni kweli jana tarehe 28 saa 10 na dakika 19 jioni tulipokea majeruhi wawili, mama mmoja wa umri wa miaka 31 akiwa na mtoto wake wa miezi 6 ambao walikuwa wamejeruhiwa sehemu zao za uso, na mama alijeruhiwa pamoja na uso pia na shingo na sehemu kidogo ya bega. Na baada ya kuwauliza wakati wa kuwahudumia, waliripoti kumwagiwa kimiminika ambacho kinasemekana ni corrosive, yani ni kemikali. Baada ya kuwapa huduma za haraka, ni kweli tuliona kile kimiminika kimewaunguza hizo sehemu za usoni na shingoni na sehemu ndogo ya bega kwa mama. Kwa hospitali hii ina madaktari bingwa wengi, kwa hiyo waliitwa madaktari bingwa mbalimbali. Kwa hiyo ilibidi aitwe daktari bingwa upasuaji kwa sababu kemikali ilikuwa imemuunguza. Aliitwa muda ule ule daktari bingwa wa macho na daktari bingwa wa ENT, masikio, pua na koo, ambao wote walikwenda kuwahudumia kwa sababu mama na mtoto wote walikuwa kwenye maumivu makali kutokana na hicho kimiminika walichomwagiwa ambacho kilikuwa kikiwaunguza. Kwa huduma za awali walipewa na hatimaye kuweza kutengemaa. Na sasa hivi tunaendelea kuwapa huduma na hali zao zinaendelea vizuri sana. Ndio maana mtoto anaweza kula na yuko vizuri, hayupo kwenye maumivu. Mama mzazi pia hayupo kwenye maumivu makali, anaweza kuongea, wameweza kutulia. Kwa hiyo hali yao tofauti na jana, leo wako vizuri.